Habari za muda huu waandishi wa habari. Kwanza mimi ndo mchekeshaji ambaye bila mimi huenda show nyingi za stand up zisingefanyika nchi. Kwa sababu yani hata kama utaniona kwenye show yoyote ya stand up jua mimi ndo nimeandika hiyo show.
Okay.
Kwa sababu mimi nimewahi kuandika show ya mchekeshaji mmoja ka perform lisaa. Niliandika material ya lisaa. Sasa nimesema show ya tarehe 26.
Unatakiwa Mtu ambie ni wachekeshaji watatu au wanne ambao huko nje tunaona wakubwa, lakini kwa kumwandikia mchekeshaji hiyo sio tatizo kuandikiwa, lakini kama hawajakutaja hebu wataje wewe.
Sasa simu yangu iko wapi? Labda ni play voice notes sasa nizivujishe, wasije akasema Saidi ni mtu wa kuongea tu.
Wakati wewe unatutajia.
Ngoja nitumie hii nyingine.
Unatumia
Ifike stage.
Wa kuheshimu. Kumbe wanaandikiwaga. Huyo ni nani?
Kuna mtu anasema amefanya comedy special juzi, anaitwa Joe Master.
Joe Master.
Ngoja.
Oya, nisaidie ndugu yangu ile joke yako ile ya Mo kwamba sijui amewekeza sijui Simba anachezea sijui nini ile anachezea sijui anachezea ile kuchezea chezea pale anachezea sijui anachezea biashara ile, nisaidie nitumie joke.
Umeona ni joke yuko anaomba Joe Master.
Huyo anaitwa Joe Master. Sasa siwezi kuwataja wote kwa ajili ya kuokoa muda. Labda ngoja kusema watu Baba Levo wewe kwa kuwa uko hapa. Ngoja.
Na waona
Hii ni nani?
Huyo si Leonardo huyo?
Soma hapa.
Bana kweli bana.
Soma, wewe soma kwa masikie.
Ipi hapa? Nyumba ni choo.
Kwani choo upati kitu hapa?
Upati kitu hapa. Sipati kitu hapa, upati kitu hapa.
Nikaambiaje?
Kali sana.
Nianze kuidrive wapi?
Kwa Leonardo inaonekana alimpa idea ya nyumba ni choo ili dogo aandike apate pa kumbe uko vizuri.
Kwa sasa siwezi nikamwandikia mtu.
Ni vijana wake wakina Leonardo. Saidi.
Sasa siwezi kufanya kazi ya kumwandikia mtu show ya lisali moja afu mimi show yangu ikanishinda.
Yeah, that's true.
Kwa hiyo tu niwahakikishie ndugu waandishi wa habari. Nilikuwa naambia watu juzi kwamba kama ni swala la kuchekesha, sawa, mimi sifanyi kuchekesha, mimi sio mchekeshaji, mimi ni performer. Kwa hiyo nitaperform.
Yeah, okay.
Yaani kuna tofauti kati ya kuchekesha na kuperform.
Yeah.
Kuchekesha hata ukikaa vizuri hapo unachekesha. Ila mimi nitaperform.
Yeah, that's true.
Na ndio itakuwa show yangu ya kwanza kuperform muda mrefu. Nitaperform round ya kwanza, nitashuka, nitarudi, nitashuka.
Yeah. Ni siku yako baba.
Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, niwahakikishie hiyo siku burudani ni ya kutosha. Na mimi ndo mchekeshaji ambaye naweza kuperform mwaka mzima bila kurudia seti. Na nina seti mpya zote. Nikirudia seti jua ni mtu ameomba, rudia ile ni kali sana nimeipenda.
Okay.
Ila naweza nikaperform milele nisirudie.
Ana mdomo mbwa huyo.
Sio mdomo, mimi nakwambia hivi, mimi nina seti 600,000 kwenye noti yangu ya simu.
Kweli bana.
Subiri.
Tuone. Unajua note.
Ukienda kwenye noti yangu, Subiri.
Bana.
Hii ni sehemu zimeandikwa jokes.
Ala la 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 la.
Nikifungua hivi unaweza ukaona hapa hapo uta scroll mpaka asubuhi.
Ni joke tu. Muona bana? Bana Saidi bana.
Waga naamua leo naenda na ipi.
Bana basi.
Kwa hiyo tu niwahakikishie ndugu zangu tufike pale mapema. Seven Media wameshahakikisha mimi hela zangu ninazo, nitakuwepo pale pamoja na Magic Builder.
Yes. Yes.
Na ila kinachomponza ni mdomo. Angeendelea tukaenda tu vizuri kama wapenzi. Sasa huu mdomo mimi nitaukomesha. Kwa hiyo, niwaambie tu ndugu zangu tufike pale mapema.
Itakuwa ni vita. Yeah.
Ya pamoja na wachekeshaji wenu mnaoamini. Trend isiwatishe. Nataka niwaoneshe performance inavyokuwa.
Yeah.
Ukitaka mchekeshaji chukua wengine, ila gold performance njoo ione tarehe 26.
Haya sasa. Nadhani mmemsikia, lakini na mimi naunga mkono hoja moja kwa moja. Sisi ni watu wa kuunga mkono. Saidi anawaandikia wengi sana. Mimi najua kwa sababu tuko kwenye industry, lakini sasa je, unaandika wewe binafsi pale itakuwaje? Ndio hiyo tarehe 26, we need to see that. Kwa hiyo point ambayo tunataka tuondoke nazo ni point 5. Point ya kwanza, show ni tarehe 26 kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 6 usiku, Mlimani City watazima mataa. Kwa hiyo fika mapema. Fika saa 12 pale utakuta kuna burudani ya muziki inaanza na vitu kama hivyo, and then show itakapoanza ni non stop kwa sababu tuna watu wengi na tuna burudani nyingi mfululizo. Jambo la pili, show hii imeambatana na maokoto kutoka Magic Builders International na 7 Media. Magic Builders wamesema kila siku tutakuwa tunaficha hela, watakuwa wao kupitia page yao na ya kwetu tunafanya collaborate, tutakuwa tuna post location ambayo tumeficha hela. Kwa kama umefollow page ya 7 Media au Magic Builders International, utakuwa na nafasi ya kuwa wa kwanza kuona wapi kuanzia kesho tutakuwa tumeficha fedha.
Tutapost kipande kifupi sana ambacho kinaonyesha location kidogo. Sasa mtaalamu wa location utakuwa ushajua na utaenda pale kuchakua chakua hizo sehemu ukute kama ni 10,000, 40,000, 50,000, 100,000, lakini kila siku tutakuwa tunaficha 300,000. Lakini cha tatu, wasanii wa kuchekesha, tutakuwa na Saidi Saidi pamoja na Neila ambao ni wakwetu hapa wako mbele. Tutakuwa na Dogo Pepe na Konkara tuko nao hapo nyuma. Tutakuwa na Headmaster pamoja na Mjeda tuko nao hapo nyuma, lakini tunao the First Lady ambaye ni Tina Logat pia tutakuwa naye pale. Kutoka nje ya nchi ya Tanzania tutakuwa na mchekeshaji kutoka Kenya, Profesa Hamo ambaye tunamjua anatokea Kenya, Churchill. Tumemfuatilia sana, kwa watu ambao wanafuatilia vichekesho wanajua ni mmoja kati ya mchekeshaji namba 1 kutoka Kenya, Churchill. Lakini la tano na la mwisho, tiketi tayari zipo wazi. Ukienda kwa McJuice Sinza, Shishi Food, Kijitonyama, bila kusahau Vunja Bei, bila kusahau Lampard Electronic Kariakoo na Alban Mega Store iliyopo City Mall. Lakini kwa wale ambao wanataka kununua online, nunua mapema kupitia Nilipe app. Download app ya Nilipe app, nenda pale utaiona Ndoa Edition. Nunua tiketi yako mapema kwa sababu tutafunga mlango pale watakapoenea watu 1,000 tu. Hatutataka kuzidisha kwa sababu tunataka watu wapate burudani. Saidi ni mmoja kati ya wachekeshaji anapendwa na viongozi sana. Kwa hiyo tunaamini mawaziri ambao wameshatoa oda ya kuwekewa makochi yao ni zaidi ya mawaziri 6 au sio bana? Makatibu wakuu wako nchi yetu ya Tanzania watakuwepo pale. Kwa hiyo wai mapema, hatutataka vurugu, tunahitaji watu wacheke kwa amani. Kwa kusema hayo machache, ndugu zangu waandishi wa habari, naruhusu nafasi ya kuuliza maswali, lakini tunaye mama yetu ambaye anadili na anaitwa wedding
Wedding Solution. Naomba kuongezea kwa sababu ya siku hiyo special na tunauza nguo za kutokea evening wear na ni siku ya harusi, tunatoa ofa kwa kila ambaye anataka kwenda kwenye event aje anunue nguo kwetu, nguo za kutokea evening wear, suti kwa bei ya chini kabisa kwa 30%.
Okay.
Special kwa ajili ya hii event.
Umesikia hiyo? Kwa nguo zinapunguzwa bei ili watu waweze kupata nafasi ya kwenda kuvaa nguo ambayo inaendana na ndoa pale kutoka kwa Wedding Solution ambao wako njoo utaje namba yako ya simu mama yangu ili watu wajue. Namba ya simu 07
Namba ya simu ni 0652 26 56 07.
0652 26 56 07. Rudia.
0652 26 56 07.
0652 26 56 07.
Hivi ni dresses nzuri kabisa kwa ajili ya mtoko wako.
Haya, safi. Tunashukuru sana mdhamini wetu ambaye ametusupport kwa namna moja au nyingine. Naruhusu maswali